Kwa sasa ni kwamba maelfu ya wananchi kusini mwa Tanzania hii leo wamechukua tahadhari iliyotolewa ya kimbunga Kenneth kwa kuondoka maeneo hatari na kupata hifadhi katika maeneo mbalimbali yaliyotengwa na uongozi wa mkoa. Wakati hali ikiwa hivi, Famau, je, kuna raia wowote ambao wamekaidi ushauri huu wa kuondoka kutoka maeneo hatari?
Naam, Roncliffe, bila shaka unajua tena kunapokuwa na watu wengi, kila kunakuwa na watu wana maoni tofauti tofauti. Kuna wengine wanakubali, wengine wanakataa. Nilifanya matembezi nje kidogo ya mji wa Mtwara, eneo linaitwa Mikindani, na nilifika fukweni kabisa pale na kumkuta bwana mmoja anaitwa Yahya Ahmad kwa ujasiri mkubwa sana, akiwa bado amebakia peke yake katika eneo hilo, na anajaribu kufanya marekebisho ya nyumba yake, anapiga simiti pale kidogo, na nikajaribu kumuuliza, "Eh bwana, inakuwaje wewe huogopi?" Hebu tumsikie majibu yake hapo.
Mimi naitwa Yahya Ahmadi, nipo katika pembezoni ya pwani kabisa, lakini mimi kwa imani yetu ya Waislamu katika kukunjua vitabu vyetu vya Qur'ani na kukaa kusoma tukaita istighfari zetu, basi tumeamua si kutulia kwa kumwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu analolitaka basi alifanye, kwa sababu hata mtu kwenda huko kwa hiyo utaalamu alichotuambia zaidi kwenda kwa sijui msijute sijui wapi huko dango na wapi Sabodo, lakini bado sisi kama analitaka na kule kule anakufikishia tu analolitaka Mungu, kwa sababu Mungu kwa vyovyote Mungu akimbiliki, analolipanga lake basi linabakia kuwa hilo hilo tu.
Inshallah. Alafu nani atafanya? Jamaa asema Mungu hakimbiliki, alilopanga linakuwa. Amengojea kimbunga Kenneth kwa ujeuri kabisa, anasema kije hicho kimbunga, mimi niko hapa Mtwara baharini kabisa kwenye ufukwe. We, kuna jamaa kweli roho ngumu yani we.